Melita Muheni ni binti kutoka kijiji cha Uwafio, kata ya Mapanda, wilayani Mufindi, mkoani Iringa. Melita ni mmoja kati ya mabinti ambao walikata tamaa kutokana na changamoto za maisha walizopitia, hasa baada ya kupata mtoto wa kwanza akiwa na umri mdogo na baadaye kupata mtoto wa pili. Kadhia hizi za kupata watoto hali akiwa bado katika familia zilimkatisha sana tamaa ya kuendelea kuishi, lakini kufurahia usichana wake. Baada ya hapo, Melita, baba wa kwanza, alibahatika kukomboa mtoto wake na hivyo kwenda kwa bibi wa kijana, lakini akabaki na mtoto mmoja ambaye ndiye anaishi naye. Ataishije na mtoto huyu mmoja? Melita aliamua kujishughulisha na shughuli za kilimo ili kuweza kumlea mtoto wake. Kilimo hichi ambacho amekuwa akilima ni kilimo kwa ajili ya chakula tu na si kilimo biashara. Na ndipo mradi wa Youth Agency in Mufindi YAM ulipomfikia Melita, na hapo kuanza hatua nyingine ya kuwa na ndoto mpya. Ndoto gani hiyo Melita amekuwa nayo? Nikukaribishe mtazamaji wa Matukio Daima katika makala haya fupi yatakayoelezea safari ya Melita hasa baada ya kufikiwa na mradi wa Youth Agency in Mufindi. Mimi ni Francis Godwin. Hakika safari ni hatua. Melita anaamua kutembea, kupiga hatua ili kuweza kupambana na changamoto za maisha, akiamini kuwa kukaa tu ama kuendelea kulalamika hakusaidii, bali anahitaji kupambana kama mwanamke jasiri ambaye atapambana kulea familia yake, lakini pia kuhakikisha anapambana na maisha yake. Jitihada za Melita za mapambano za kujikwamua kwenye maisha yake zimekuwa zikizaa matunda siku hadi siku, lakini anahitaji kupiga hatua zaidi kuhakikisha kuwa anajikwamua zaidi, na hapa anaeleza historia yake.
Mimi ni Melita Mheni. Historia ya maisha yangu. Nina watoto wawili wa baba tofauti. Mtoto wa kwanza nilipozalishwa, baba yake alikomboa mtoto na kumchukua na kuondoka naye, akampeleka kwa bibi yake. Nikapata mwanaume mwingine, nikazaa naye mtoto wa pili, naye pia akanitelekeza. Kwa hiyo wale watoto wote wawili pia ninawalea mwenyewe, pamoja na kwamba wa kwanza alikombolewa na baba yake, lakini alimwacha kwa bibi yake kijijini ambako ni kwenye mazingira magumu. Ni bado nawalea mimi mwenyewe.
Melita ambaye familia yake baba alifariki mwaka jana na baba alikuwa ni mwenye ulemavu wa kutoona. Sasa Melita amekuwa akiishi na mama yake na amekuwa msaada pia wa kumsaidia mama yake, na hapa anaeleza zaidi.
Tukijishughulisha na maisha ya kilimo.
Melita baada ya kufikiwa na mradi wa Youth Agency Mufindi, nini ndoto yake kwenye maisha na ana mpango gani juu ya familia yake?
Ndoto yangu mimi ni ushonaji.
Hata hivyo, Melita anashukuru mradi wa Youth Agency Mufindi, yani YAM, kwa kumfikia na anatoa rai kwa mabinti wengine kutokata tamaa bali kuendelea kupambana badala ya kujiingiza katika makundi yasiyofaa.
Shukuru sana mradi wa YAM kwa kunipatia elimu hii. Pia nitawaambia hata mabinti wenzangu ambao wapo kama mimi wasiweze kukata tamaa, na nashukuru sana huu mradi wa YAM kwa ndoto yangu hii ambayo ni ya ushonaji. Nitakuwa fundi bora.
Melita Muheni Anaeleza changamoto ya kazi za ndani ambazo amezifanya katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, akitokea katika kijiji cha Uwafilo, kata Mapanda, wilayani Mufindi. Mwaka gani aliweza kuingia katika kazi hii? Mimi ni Francis Godwin, hapa anaeleza zaidi.
Nilipomaliza darasa la saba, nilienda kufanya kazi za ndani katika jiji la Dar es Salaam. Nilifanya ile kazi kwa muda wa miaka 2. Lakini pamoja na yote nilifanya mwaka wa kwanza, nikafanya mwaka wa pili, nikaona ni kazi ambayo hainisaidii kwa sababu unaenda kwa bosi mwingine, utafanya kazi atakwambia nitakulipa baada ya miezi 6. Unafanya ile kazi, inafika wakati mnakwazana labda, anakupa hela labda ya nauli tu anakwambia uende nyumbani. Sehemu nyingine, changamoto nyingine nilifanya lakini bosi anakuwa mkali, nilishindwa kuvumilia. Alafu tena pia unalipwa 50,000 haya. Kwa 50,000 ninayolipwa kwa mwezi, bado nyumbani watapiga simu, kuna mahitaji fulani yanahitajika. Haya, pesa hiyo hiyo nitanunulia mahitaji ya kwangu. Kiasi kwamba ilifika muda nikakata tamaa, nikaona kazi ambayo hainifai kwa sababu hainisaidii.
Hata hivyo, anaeleza changamoto nyingine za kazi za ndani ambazo alikuwa akikumbana nazo wakati akifanya kazi hizo akiwa na umri mdogo zaidi.
Changamoto nyingine nilikuwa tu ni hizo. Ila labda maisha ya nyumbani labda. Kwa sababu mamangu mimi alikuwa ni mke wa pili bi mdogo. Lakini pamoja na yote baba alikuwa na mapoli mengi sana. Lakini tulijaribu kuomba, mimi ndo mtoto pekee ambaye mara nyingi nilikuwa nimebaki pale nyumbani. Watoto wengine karibia wote walikuwa wametawanyika. Kwa hiyo nilikuwa nikimuomba baba, naomba hata poli nipande miti. Baba anasema sina mapoli mimi, nilishauza yote. Poli nilimpatia mama yako, ndio hilo poli ambalo mtakuwa mnalima. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo, asilimia kubwa unakuta tuna mashamba labda mawili tu, alafu ardhi ya kule ni imechoka. Kiasi kwamba tunaweza tukalima mazao, tusipoweka mbolea, tunapata mahindi kidogo. Unakuta tunakaa, tunakula yale mahindi, mwezi wa 10 labda haufiki, mahindi yameisha. Tunaanza kuhangaika kwamba tupate mahindi tena kwa ajili ya chakula. Kwa hapo tunakuwa tunaungaunga mpaka tulime tena vinyungu, tuje tupate ya kwenye vinyungu. Hivyo maisha yakawa yanaendelea kiivo.
Melita anaeleza namna ambavyo alifikiwa na mradi huu wa Youth Agency Mufindi, yani YAM, na kuwa miongoni mwa mabinti ambao wanapatiwa elimu katika mradi huu.
Hii ulinifikia kwa njia ya serikali. Na pia nimefurahi sana kufikiwa na mradi huu wa YAM kwa sababu katika masomo ambayo bado tunaendelea kujifunza, tunaona kabisa kwamba mpaka tutakapomaliza haya masomo kuna kitu ambacho tutakuwa tumekibeba kwenye akili zetu ambacho kitatusaidia na pia tutakitendea kazi.
Hata hivyo, Melita anatoa rai kwa mabinti wengine ambao wamekuwa wakitoka vijijini kukimbilia mijini kufanya kazi za ndani maarufu kama uyaya.
Naambia mabinti wenzangu ambao wanaenda mijini kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, ni wangebaki tu vijijini kwa sababu kwa elimu hii ambayo tunaipata mimi hapa mahali, kiasi kwamba na wao wakiipata itawasaidia. Mimi naomba tu wasiende mijini kwa sababu mijini pia kuna mambo mengi. Afu kule ni changanyikeni ya watu. Walio wengi tunaona, japo na mimi nilifanya hizo kazi, lakini wapo wengi tunaona wanaenda mijini. Unakuta mavazi wanayorudi nayo nyumbani ni mavazi ambayo sio hata ya heshima. Alafu ukimuuliza historia yake anakuambia maisha niliyoishi na yule bosi yalikuwa ni magumu. Unakuta anipi hela labda au ananipa nguo zile ambazo anavaa yeye ndo ananipa mimi niwe navaa. Ndio maana nilikosa mavazi nikaamua kurudi na mavazi ya ajabu ajabu. Unakuta akifika kijijini anaanza kufanya kazi za kusomba mbao humo polini ambazo wanachana. Akipata hela ndo ananunua mavazi ya heshima ambayo anaweza kavaa kwa lile eneo la kwake.
Naam, huyu ni Bi Elita Muheni akieleza mkasa huu wa maisha ambao amepitia, lakini akiwaasa mabinti wengine kutulia vijijini, akiamini kuwa kijijini kuna fursa nyingi zaidi kuliko mijini. Na Elita amefikiwa na mradi huu wa Youth Agency in Mufindi YAM, ambapo anaamini sasa atakwenda kubadilisha maisha yake. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin.
Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart.